Oya niaje niaje, welcome back to Kenyan Music Scene. Like, subscribe, comment and share. Na nataka tuongelee kuhusu ma-artist na politicians. Over the years, wasanii wamekuwa wakitumika kwa macampaigns za politicians. E.g. kama kitambo Jaguar the artist, alikuwa anaperformia nini? TNA, Jubilee, TNA ama Jubilee I guess. Haya, pia kuna Trio Mio nini 2022 alikuwa anaperformia nani Azimio, ile ngoma yao ya Sipangwingwi. Pia kuna X-Ray, pia yeye alikuwa anaperformia nini UDA. Yeah, na pia there was a time Nyashinski walikuwa na have interview na Sakaja. But politics ni emotional, ni emotional sana venye gava imekuwa ikifuck up nowadays. Hutaki kuwa associated nayo kama wewe ni artist. Sana sana kwa hii era ya internet venye Gen Z wanaweza kucancel. Unaweza poteza career yako juu una support politician fulani, of which haifai kuwa hivyo, but ni nini, ni poa tu kucheza neutral, usi irritate fan base yako. Haya, majuzi last year 2024 Jamhuri, kuna nini, kuna hizi event gava hu host za PPMC za kuperformia prezo nini nini, hizo ma events za Jamhuri nini nini. Yeah, kuna time walikuwa wamehost ma legends wa the game, kina Mejja, kina Jua Cali, kina nani, kina Jaguar. And by the time Mejja wana perform, of course wasee wamejam na gava hadi saa hiyo, hadi 2024 juu ya hizo maprotest nini nini, wasee wamejam na gava. So kina Mejja wakaperform, walikuwa almost kuwa cancelled juu ya kucooperate na gava. Unaona, ni poa tu kucheza neutral, usijiinvolve na gava kama wewe ni artist, unaweza haribu career yako manze. Yeah, ni hayo tu kwa sasa manze. Venye tunaenda campaign and shit, usi nini, kama wewe ni artist mbigi, ni poa tu ucheze neutral juu wasee wako emotional. Na politics pia ni emotional, music pia ni emotional. Usijiconnect na gava sana, unaweza kuwa cancelled ama nini upoteze fanbase yako na nini na upoteze career yako yenye umekuwa ukicreate for long. Ni poa tu kucheza neutral. Ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video.